Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Godfrey Edmund Urasa, natokea kata ya Sinoni. Nilikuja hapa tarehe 11 mwezi wa pili nikiwa na nimevunjika mguu kutokana na ajali ya pikipiki niliyopata Moshi. Kwa hiyo nilipokuja tarehe 11 baba askofu aliniombea, akaniambia niachilie kuna vitu nilikuwa nimeweka moyoni, yani hasira nilikuwa namweka watu moyoni. Akaniambia niviachilie vote, zeni nitakaa sawa, Mungu ataniponya.
Ndio wewe ulikuwa umevunjika mguu, ulikuwa unatembea na magongo ulipokuja hapa, alafu nikakufuta machozi akamwambia achilia, na nikatumia nchifu yangu nika, oh my God, pe Yesu makofi
Ndio. Ndio. Ndio.
Clap for Jesus.
kabisa.
This is a man that was here on 11th of February. He came here with a walking stick both sides because his leg was broken, but he was beaten. He was carrying heavy things in his heart. He couldn't forgive. But the man of God used his handkerchief to wipe his tears and told him, forgive and forget, and God will help you. Will help you. And now he's here. Let's hear his testimony.
Kwa hiyo kutoka hapo, baada hapo,
Baada ya hapo nilirudi nyumbani, nikawa nimekaa nyumbani, sikuweza kufanya mazoezi kwa siku hiyo. Nikalala mpaka asubuhi kutokana na mguu ulikuwa umevimba.
Sawa,
Nikalala mpaka asubuhi, nikatoka kwenda chooni kuswaki. Sababu nilikuwa siswakigi, nilikuwa naswakigi ndani na hudumiwa ndani kila kitu.
lakini siku hiyo ukatoka kwenda nje,
Siku hiyo nikamwambia na mpenzi wangu ambaye naishi naye, ambaye ni mchumba wangu, nikamwambia naomba nikaswaki leo nje. Akaniambia utaweza? Nikamwambia nitaweza. Nikatoka na magongo mpaka chooni pale kuna sinki, nikaswaki, nikamaliza. Nilipomaliza nikawa natoka, nikasikia kuna roho ananiambia achie hilo gongo.
kasikia kitu inakwambia achia gongo.
Achia gongo. Nikaweka lile gongo kwenye ukuta, nikawa natembea natetemea sana nini mpaka nataka kuanguka, mguu una nguvu sasa. Akawa ametoka mlangoni ananiangalia, akaniambia shika hilo gongo usije ukaumia zaidi. Nikamwambia ngoja kwanza nipige hatua mbili tatu, zeni nitaona. Nikapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna roho akaniambia rudia lile gongo. Nikarudi kulifuata. Katika kulifuata nikalichukua, lakini silitembelei, nimelishika tu hivi.
Ndio.
Nikaja nalo mpaka nyumbani, nikaingia ndani nikakaa, nikamwambia Mungu asante. Asante sana.
Ukamwambia Mungu asante. Hebu mpe Yesu makofi yenye nguvu kabisa.
Clap for Jesus. On the following day after the
Kwa hiyo kutoka hapo wewe ni mzima na unaendelea mpaka sasa na mazoezi.
Ndio toka hapo sababu daktari aliniambia baada ya kutolewa nyuzi, nikaambiwa nikae wiki mbili nitembee na magongo mawili.
Sawa.
Ambao wiki ya kwanza ndio ile nilikuja hapa kanisani.
Sawa.
Wiki ya pili sikuweza kutembea na gongo mbili tena, nikatembea na gongo moja. Ambao nilitakuwa ni wiki ya pili nitembea na magongo mawili. Wiki inayofuata ya tatu nitakuwa nitembea na gongo moja, lakini mimi nilikuwa natembea hivyo hivyo bila gongo nikiwa nyumbani.
Amen. From the prayer that took place here on that day, the following day, he woke up in the morning, he went to brush his teeth, and when he was turning to go back to his room, he felt a voice telling him, let down the walking stick that you have. So he put it on the wall and he started walking, and from then he have been practicing until today. We see him, he's standing here without the walking stick. God have done it. We give glory to God for that.
Na yote hayo yalitokea baada ya kuwa nafanya kazi kwenye kampuni fulani. Sasa nilipoingia kwenye ile kampuni, kuna watu ambao walinipeleka pale kwenda kufanya kazi.
Ndio.
Lakini nilipofika pale nikawa nakubalika kuliko wale walionichukua kunipeleka pale mimi. Yaani nikawa nakubalika na bosi sana nini, yani kazi nyingi zikija napewa mimi, nenda kafanya hiyo kazi, nenda kafanya hiyo kazi. Nikirudi mjini sababu nafanya kazi ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Sawa.
So nikirudi naambiwa sasa kuna kazi moja hapa njoo kaifanyie nani shopping uende upanda mlima. Naambia asante. Naenda. Nikiwa kule mlimani napigiwa simu nyingi sana na wafanyakazi wale wenzangu. Wananiambia ulipologea ni wapi? Umelogea wapi? Mbona sisi hatupewi kazi kama wewe? Afu
Wanaanza kulaumu na kukutishia.
ndio wananipigia simu.
Wewe umetoka wapi bwana ambayo sisi wewe umekuja tu naona unapata nafasi sisi hatuja.
Mbona unapewa kazi nyingi sisi hatupewi hizo kazi? Wewe ukija unageuza mjini, ukija unageuza. Nikamwambia mimi sijaloga, mimi namwamini Mungu. Wakati huo kuanzia 2019 nilikuwa nafuatilia madhabahu hii kupitia Facebook. Yaani nilikuwa sina roho ya kuja kanisani kabisa. Nafuatilia kupitia Facebook tu. Nikawa nafuatilia hivyo hivyo hivyo, wakawa wakinipigia naambia mimi namwamini tu Mungu bwana, mimi situmii uchawi.
Sawa kabisa.
Kuna mmoja akanipigia simu siku moja akaniambia wewe wenzako wanapokusema vibaya watakuloga, utavunjika miguu yote miwili. Sasa hiyo siku nilipopata ajali sasa.
Vile vitu vyote sasa vikaja moyoni, nikasema ee Mungu. Yaani nilikuwa na pressure kubwa. Nimefika hospitali madaktari ananiambia tulia utapona. Yaani pressure kubwa, yaani moyo unauma. Nikitembea.
Mungu akubariki aliyekupigania mapigano makuu.
May God bless you that he fought all your battles.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umeona hivyo vita?
Have you seen the battle?
Yeye anampenda Mungu lakini kuja kanisani alikuwa haji.
He loved God, but he couldn't come to church.
Na Mungu akamfanyia njia kupitia Facebook akapata hizo kazi, wenzake baadaye wakaanza kumlaumu.
And God made a way through the Facebook that he was watching. God gave him a job, and his colleagues were complaining about him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka kusema rafiki, usiwe tena na uchungu, Mungu amekuponya.
I want to tell you, don't be bitter. God have healed you.
Kile kisasi wao kitarudi kwao, kitawaharibu wao
That payback spirit is going to go back to them and they destroy them.
mpaka watakapokwenda kwa Yesu Kristo kujisalimisha katika dhambi zao.
Until they surrender themselves to Christ and they confess their sins.
Uwe mtu wa furaha, Mungu atakulinda usiku na mchana na utapata kibali zaidi ya mwanzo.
Be a happy person, a joyful person. God will protect you more than he did on the before.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. God bless you so much.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.